Ni Jumanne nyingine, mpenzi mtazamaji, ambapo tunakutana katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na EGA, taasisi iliyoko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu cha leo, mpenzi mtazamaji, leo tuko na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu na Majini, na wazungumzia SUMATRA, ambapo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani mifumo ya TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa wananchi ulivyoweza kuimarika. Katika kipindi chetu, mpenzi mtazamaji, kama wewe ndio kwanza unakiangalia leo kwa mara ya kwanza, tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya makala na sehemu ya pili ni sehemu ya majadiliano, maswali mbalimbali, mimi pamoja na wageni wangu ndani ya studio. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond, lakini ndani ya studio siko peke yangu. Leo nina ugeni kutoka SUMATRA, ninaye Eliud Kataraia, yeye ni afisa mwandamizi TEHAMA ambaye ameketi mkono wa kushoto kwangu, lakini pia ameongozana na mwanadada Esnat Mwakiembe, yeye ni afisa leseni na udhibiti idara ya barabara. Karibuni sana. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia *152*00# hadi *152*99# ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Katika mfululizo wa vipindi hivi vya Serikali Mtandao utakwenda kuona na kusikia ni kwa namna gani taasisi pamoja na wananchi wanaelewa dhana nzima ya uwepo wa Serikali Mtandao Tanzania. Lakini pia tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tangu uwepo wa Serikali Mtandao ulivyoweza kusaidia wananchi kupata huduma kwa haraka zaidi, kwa ufanisi, gharama nafuu, na ni kwa jinsi gani huduma hizo zilivyoweza kuimarika kwa ufasaha zaidi. Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, ni kupeleka katika makala ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Katika makala yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, utakwenda kuangalia ni jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kuboresha utendaji kazi pale SUMATRA. Lakini pia utakwenda kuwasikia wakuu mbalimbali wa idara wakizungumzia ni kwa namna gani mifumo wanayoitumia katika utendaji kazi wao ilivyoweza kurahisisha kutoa huduma kwa wananchi. Vipi wananchi wanapata huduma vizuri, kwa haraka zaidi, kwa ufanisi unaohitajika? Hayo yote yapo katika kipindi chetu. Lakini leo, mpenzi mtazamaji, nikutake tu kama una maswali yoyote unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia simu yetu ya mkononi namba 0744800295. Hiyo ni baada ya kuangalia makala ambayo tumekuandalia hapa studio. Moja kwa moja nikupeleke kwenye makala. Karibu sana. Mamlaka ya Udhibiti wa Usafirishaji wa Nchi Kavu na Majini, SUMATRA, ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 9 ya mwaka 2001, ambapo ilianza kazi rasmi mwaka 2004 na ilipofika Januari 2005 ilianza kutekeleza majukumu yake ya kusimamia na kudhibiti huduma za usafiri wa reli, barabara na majini, ikiwa ni pamoja na usalama na utunzaji wa mazingira.
SUMATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini. Kwa hiyo shughuli kubwa ya SUMATRA ni udhibiti wa usafiri.
Tunatoa leseni kwa magari ya abiria, ikimaanisha kwamba mabasi ya mijini na mabasi yanayofanya huduma za kwenda mikoani na kwenda nje ya nchi. Lakini pia tunatoa leseni kwa ajili ya magari ya mizigo. Na tuna jukumu pia la kuangalia leseni za pikipiki na bajaji ambazo tumekaimisha kwenye halmashauri za majiji na manispaa.
Ikiwa majukumu ya SUMATRA ni kuhimiza, kukuza ushindani madhubuti na ufanisi katika soko la usafirishaji wa nchi kavu na majini, pamoja na kuendeleza upatikanaji wa huduma zinazokidhi viwango vya wateja, wakiwemo wenye kipato kidogo, wateja waishio vijijini na walio katika mazingira magumu. Matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, hususan kompyuta, yanakuwa kwa kasi kubwa duniani na hapa nchini. Shughuli nyingi za uendeshaji wa ofisi za serikali na hata sekta binafsi zinafanywa kwa kutumia TEHAMA. Hali hii imefanya TEHAMA kuwa sehemu muhimu ya uendeshaji wa ofisi za serikali.
Kama SUMATRA katika kuhakikisha kwamba huduma za serikali mtandao hapa nchini zinatekelezwa, strategic plan ya mamlaka inahusisha vile strategic initiative za TEHAMA, kwa maana ya kwamba tumeingiza katika mpango mkakati wa mamlaka mipango yote ambayo tunadhani ikifanyika kwa usahihi, basi SUMATRA kama SUMATRA itafikia vision yake ya kuwa the world class regulator katika sekta ya usafirishaji. Vipaumbele ambavyo vipo ambavyo hivyo ni pekee kabisa kwa ajili ya idara ya TEHAMA na vinasimamiwa na kila mwaka katika tunapokuwa tunapitia zile bajeti zetu, tunapofanya performance review, tunaangalia ni kwa kiasi gani hivyo vipaumbele vimetekelezwa. Moja ni kuhakikisha miundombinu ya TEHAMA kwa maana ya infrastructure inatekelezwa kama ipasavyo, lakini vile vile katika kuboresha au katika Kiingereza wanasema ku scale up the use of ICT katika SUMATRA.
Kama SUMATRA tumefanya jitihada kubwa tangu kuanzia mwaka 2014. Mamlaka imekuwa katika jitihada za kutoka katika mfumo wa kutoa leseni kwa njia ya manual system niseme, kuingia mfumo wa electronic, ambapo tulianza kutengeneza system ya ambayo kwa jina tunaiita kwa kifupi SURIS.
Katika kuhakikisha teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, inapewa kipaumbele, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafirishaji wa Nchi Kavu na Majini, yaani SUMATRA, imeanzisha mifumo mbalimbali ya TEHAMA ili kuleta ufanisi ndani ya mamlaka.
Mifumo ya TEHAMA hapa SUMATRA ipo. Tumejaribu kuweka mifumo kufuatana na idara mbalimbali. Nianze na idara ya barabara, kwa Kiingereza SUMATRA Road Licensing Information System, au tunafupisha tunaita SURLIS. Mfumo huu unawawezesha watu wa idara ya barabara kuweza kuwahudumia wateja wetu ambao ni wasafirishaji katika kutoa leseni, katika kuhuisha leseni zao na vile vile katika upangaji wa ratiba za mabasi.
System hii imetusaidia katika kutoa leseni. Awali tulikuwa tunatumia mfumo wa sio wa electronic, leseni moja tulikuwa tunaweza ikatolewa kati ya dakika 40 mpaka 30. Lakini baada ya kuingia kwenye mfumo wa electronic, leseni moja hivi sasa inatolewa chini ya dakika 4. Kwa hiyo ufanisi umeongezeka, muda umepungua sana wa kumhudumia mteja. Kwa hiyo hivi sasa tuna uwezo mkubwa kabisa wa kuhudumia wateja wengi kwa kipindi kifupi. Na mfumo hii ipo hapa Dar es Salaam pamoja na mikoa yote Tanzania. Hivi sasa tumeweza kuikava kutoa leseni kwa njia hiyo.
Tunatunza takwimu kwa kutumia kompyuta na ni lazima leseni iwe printed na printer. Hivyo inatupunguzia gharama ya uandishi na kukosea hivi sasa. Na ukisha print kumbukumbu zimebakia, ni rahisi sana mtu aliyoko Mtwara kujua saa hizi leseni hii imeshatoka, imetoka Bukoba, imetoka Musoma, imetoka Kigoma. Kwa hiyo mtu akienda tena Kigoma anasema naomba leseni kama ile, inaonekana kwamba hapana, hii leseni ilishatolewa, gari kama hili lilipata leseni Mtwara. Kwa hiyo duplication haipo. Tofauti na mwanzo ambapo ilikuwa watu wanaandika kwa mikono, anaweza kama amekosa Mtwara akahamisha lile gari akapeleka Kigoma akapata leseni. Hivi sasa lazima utaonekana namba hii ili leseni yake ilitoka Mtwara.
Lakini pia tumesogeza huduma zaidi kwa wananchi. Hivi sasa wananchi wanafanya maombi ya leseni kwa kutumia mfumo tunasema online application. Mtu akiingia kwenye website yetu, akikliki kwenye sehemu ya license applications, ataona kuna huo mwongozo, anaweza akaufuata na ni rahisi kweli, maelekezo yake ni rahisi kabisa.
Kwa hiyo tunategemea kwamba hata mtu ambaye hana elimu ya kompyuta lakini ana uwezo kidogo wa kutumia kompyuta, basi anaweza akatumia mfumo wetu. Kwa kweli ni rahisi. Kimsingi tumekuwa tukitoa elimu na tuna vijana ambao tumeshawapa huo ujuzi, wanaenda kwa mteja, wanamfundisha namna ya kutumia kompyuta na anascan zile document, anaziingiza kwenye system. Kwa hiyo kama mteja anahitaji ile huduma kutoka kwetu, vijana wetu wako hapa tayari, tunampeleka kwa mteja, anapata ile training, hayo mafunzo. Na haya mafunzo ni bure. Mamlaka ndio inagharamia kumpeleka yule kijana mpaka kuhakikisha kwamba yule mteja anapata hayo mafunzo na anamwezesha. Hana haja sasa ya kuja huku SUMATRA kwa ajili ya kufanya maombi ya leseni. Anakaa huku aliko, anaingiza data zake kwenye system, sisi tunaziangalia na tuna process license.
SUMATRA inatumia mtandao katika udhibiti kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa salama. Kuna mradi ambao tumeanza wa Vehicle Tracking System, is purely mtandao. Vehicle Tracking System ipo Tanzania, ipo SUMATRA. Hivi leo tuna mabasi 164 ambayo yanafanya majaribio yako connected na Vehicle Tracking System. Maana yake nini Vehicle Tracking System? Basi linaonekana lina mwendo kiasi gani, liko sehemu gani muda wote, na likizidisha mwendo kuna alarm inatoka kwenye basi, abiria wote wanajua kwamba tumezidisha mwendo.
Kwa sasa hivi tu katika kipindi cha majaribio ya ambayo inaitwa ni pilot, na tumeanzia na njia ya kanda ya Ziwa. Na haya magari mule ndani ya basi tumefunga kitu kinaitwa baza. Ni kama niseme kama kengele fulani hivi, ambapo gari ikishazidi spidi 80 hii baza itaanza kupiga kelele. Ni kelele ambayo itamsumbua dereva na wale walioko karibu pale watasikia kwamba hii gari sasa inapiga baza. Ile baza inakuashiria kwamba dereva huyu sasa amezidi spidi ya 80 ambayo inatakiwa. Hiyo inamsaidia yeye dereva ajue kwamba moja, nimezidi, lakini vile vile tunawashirikisha wananchi au abiria wako ambao wako ndani ya basi kuweza kumwambia yule dereva kwamba bwana, umezidi spidi ya 80. Lakini vile vile hiyo ni kwa upande wa basi. Kwa upande wa control room, tuna control room yetu ambayo iko kule Mikocheni. Wale watapata taarifa, watapata alert ambayo itawaambia kwamba basi namba T123 ABC liko labda Msamvu au liko sijui sehemu fulani, na kupa na zile coordinate zake, na linakwenda mwendo kadhaa.
Inatusaidia sana kujua kwamba mahala ambapo polisi hawapo bado basi lazima liende katika mwendo ambao uko kisheria. Linapozidisha, akifika kituo cha mbele anapewa notification afike mahakamani. Iko mifumo ya kutunza kumbukumbu za mabaharia wetu, tunayo hapa. Kama baharia kweli alipata cheti kutoka SUMATRA, alisoma, ana sifa, anayemhitaji duniani kote, whether uko Australia unahitaji baharia huyu muingeji kwenye meli yako, huhitaji kuja SUMATRA, unapata taarifa za yule baharia kwenye mfumo wetu online. Inasaidia kupunguza gharama. Kwa hiyo nayo ina nafasi kubwa ya kuifanya nchi yetu ijulikane nje ya nchi kirahisi zaidi.
Lakini vile vile tuna mifumo ya fedha kwa maana ya accounting package ambayo tunatumia kama taasisi nyingi za serikali tunatumia Epica. Kwa bahati nzuri sisi SUMATRA tumefanikiwa kuweka miundombinu yetu ya TEHAMA katika mikoa yote ya Tanzania, mikoa 25. Bado hatujaweka mfumo katika mkoa mpya, mkoa wa Songwe, lakini nao ni kwa sababu tu ya taratibu za kupata ofisi mpya. Lakini pale tutakapopata ofisi mpya basi na kwenyewe tutakuwa tutaenda kuweka hii mitambo yetu na kuwa na huduma pale ya TEHAMA. Kwa hiyo katika mikoa yote 25 ya Tanzania huduma ya mifumo mbalimbali ndani ya SUMATRA inapatikana, ukiwemo mfumo wa accounting package. Tunao mifumo kwa ajili ya rasilimali watu pamoja na ulipaji wa mishahara ambayo ni human resource and payroll system, na wenyewe vile vile tunao mfumo wa TEHAMA ambao unatuwezesha kufanya kazi hiyo. Kwa mfano, mteja anataka kujua nauli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, anaweza akatuma SMS Kwenda kwenye namba 15276 akaandika neno nauli, akaacha nafasi, mkoa anaotoka, akaacha nafasi, mkoa anaoenda, akaituma kwenda kwenye namba inayotaja 15276. Itakurejeshea kwamba nauli kutoka kwa mfano Dar es Salaam mpaka Dodoma ni kiasi kadhaa, na umbali vile vile wa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni kilomita ngapi. Kwa ujumla SUMATRA kusema kweli, kwa kiasi kikubwa sana tumejaribu zile business processes zetu nyingi, naweza nikasema karibu 90% tumeweza kuzipatia ICT solution, na ambayo ndio mifumo hii ya TEHAMA ambayo tunaizungumzia.
Uwepo wa mifumo ya TEHAMA SUMATRA umesaidia kwa kiasi kikubwa kutekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma bora kwa wakati na ufanisi wa hali ya juu.
Faida zipo nyingi sana. Badala ya mteja au mwananchi kutoka huko alipo ofisi za SUMATRA, kama huduma hii anaweza akaipata pale alipo kwa njia ya kimtandao, moja, inampongezea muda. Rushwa ni kuna mtu anatoa na kuna mtu anayepokea. Sasa kama unajaribu kuondoa uwezekano au unapunguza uwezekano wa mtoa rushwa kukutana na mpokea rushwa, kwa maana ya njia ya umeweka pale kompyuta katikati au mfumo fulani, unapunguza kwa kiasi kubwa sana ule ushawishi wa mtu kushawishika kutoa rushwa au mwingine kushawishika kupokea rushwa. Kwa hiyo mifumo hii ya TEHAMA inasaidia. Lakini vile vile kubwa zaidi labda ni ufanisi pamoja na niseme na performance kwa ujumla. Inaongeza sana performance ya katika utendaji kazi katika muda mfupi sana, kitu ambacho kilikuwa kinaweza kikachukua siku mbili tatu kuweza kutatuliwa, lakini katika muda mfupi sana ninaweza nikawa nimekikamilisha.
Lakini pia imeturahisishia kuondoa migongano au mizozo katika sekta. Wakati mwingine nitoe tu mfano wa mtoa huduma anayetoa huduma kati ya Dar es Salaam na Tanga au Dar es Salaam na Arusha. Alikuwa anaweza akaomba leseni kutoka Tanga, lakini hizo taarifa kwa sababu zilikuwa katika mfumo ambao sio electronic, mtu wa Dar es Salaam hawezi kujua kama mtu fulani ameomba ile leseni. Kwa hiyo ulikuwa inaleta migongano mingi especially hususan ile ya ratiba. Kwa kutumia mfumo huu wa kielektronic, migongano mingi ambayo ilikuwepo hapo awali imeweza kuondoka, kwa sababu afisa leseni anajiridhisha kwanza kwamba zile taarifa ziko kwenye system na anaziona na wote wanawasiliana na wanaziona zile taarifa. Kwa hiyo imejitahidi, huu mfumo umeondoa pia migongano ambayo iliyokuwepo. Lakini pia imeweza ikatusaidia sasa kuongeza ufanisi au kuongeza idadi ya mabasi kwenye maeneo ambayo awali ilikuwa sio rahisi kuonekana. Ila kwa kutumia sasa huu mfumo tunaweza kabisa tukajua pasipo shaka kwamba njia fulani ina magari kiasi fulani, na inatusaidia sasa pia yale maeneo ambayo tunaona kwamba yana upungufu basi tunapeleka huko magari. Kwa hiyo imetusaidia pia katika hali ya kuona hilo. Kwa upande wa abiria, huu mfumo pia umewasaidia abiria kwa sababu ule muda ambao gari lilikuwa linaweza likasubiri muda mrefu bila kupata leseni, hivi sasa magari unakuta almost yote yako kwenye barabara kwa sababu huduma zile zimeongezeka. Kwa upande wa mamlaka faida au upande wa serikali pia faida ni nyingi. Kwanza tuna data za uhakika hivi sasa, takwimu zile tunaziona, lakini pia tukiona mteja hajapata ile huduma kwa uharaka zaidi, kwa mfano mtu aliyeko Sumbawanga hivi sasa akiwa na process leseni kule, mimi kwenye kompyuta yangu naweza kuona amechukua muda gani. Kwa kama naona leseni moja inachukua muda mrefu, ninaweza nika intervene kwamba mbona naona kuna nini hapo kinachoendelea, mbona ule uharaka wa kutoa ile huduma haiendi haraka. Kwa hiyo tunaweza pia tukafanya monitoring kwa njia ya uharaka zaidi.
Zamani ilikuwa huwezi kupata leseni kabla ya nusu saa. Hivi sasa kuna watu wanapata leseni katika muda mfupi kiasi cha dakika 10 tangia amekamilisha taratibu zake anapata leseni. Hii imesaidia kutokana na malipo. Malipo ya leseni sasa unaweza ukafanya electronically. Sasa ukiunganisha hivyo vitu viwili, umelipa electronically, kwenda kwenye kupata leseni printing less than 4 minutes umekamilisha, unaondoka. Kwa hiyo natufanya tuwe More productive, tuwe na tija zaidi. Hii inatusaidia sana vile vile kufika sehemu mbalimbali, kwamba walioko Kigoma wanafanya kazi hii kwa muda mfupi, na wakiwa na tatizo kwenda kukagua barabarani wanapata muda mwingi zaidi, kwamba tutamaliza kazi yetu mapema, tunakwenda kukagua barabarani.
Na swala la mapato ambayo yanaweza kapungua kwa takwimu hizi au kwa mfumo huu, tunaweza tukajua kabisa kwamba leseni ambazo zilikuwa zinatolewa kwa kipindi fulani, labda mwezi Januari mwaka jana ukilinganisha na mwezi Januari mwaka huu, aidha zimeongezeka au zimepungua. Sasa kama zimepungua ni indicator tunaweza tukajiuliza kuna nini? Hajakata leseni, magari yale yameenda wapi? Kwa sisi pia inatusaidia katika hali ya kuona hilo.
Licha ya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, SUMATRA wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali.
Changamoto ambazo zipo ni uelewa wa wateja wetu, na unajua katika mabadiliko wengi wana resist. Na watu ambao wanaleta changamoto ni wale watu ambao walizoea kukaa katikati, ambao wanajulikana sana kwa jina la vishoka, kwa sababu wale vishoka walikuwa wanafaidi. Kwa mfano leseni moja ambayo tuna process sema mathalan ya shilingi 40,000, wao walikuwa na uwezo wa kumdanganya mmiliki. Kwa hiyo walikuwa wanajipatia kipato pale. Kwa hiyo wale mara nyingi wanatumika kuwashawishi wale wamiliki kwamba huu mfumo sio mzuri, huu mfumo uko hivi, uko vile. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa wateja ambao wanawatumia wale watu wa katikati.
Lakini vile vile na mwananchi mwenyewe kuelewa kwamba kompyuta hii inatumika kwa ajili ya kufanya kitu fulani fulani na fulani na fulani, itanirahisishia mimi kupata kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ni changamoto. Tuseme kwa ujumla, hata elimu kwa ujumla. Elimu ni kitu ambacho kinatakiwa sana ili tuweze kuwafikia wananchi, tuweze kuwaelimisha wananchi. Moja, watu waelewe faida za matumizi ya TEHAMA, lakini vile vile wajue ni jinsi gani TEHAMA inaweza ikawasaidia wao katika kufanya kazi. Si TEHAMA tu labda katika mambo fulani ya kijamii, social media na vitu kama hivi, lakini vile vile tuangalie TEHAMA ni kwa jinsi gani inaweza ikamsaidia mwananchi katika utendaji wake wa kazi.
Actually wanasema kama changamoto zitaisha maanake sisi hatuna kazi. Jukumu letu sisi kama wataalamu ni kutatua changamoto. Changamoto kubwa ambayo tunaikuta kwa kutumia hii mitandao, mambo mengi ni mapya. Jamii ya Watanzania haijazoea, inabidi kuelimisha kwa kiasi kikubwa sana. Mfano leseni na hasa za barabara. Watu wengi walifikiria kwamba kila kitu kitaendelea kugushiwa tu. Kwa hiyo wameendelea kugushi. Lakini nitoe tu taarifa fupi kwamba SUMATRA anapoenda barabarani kukagua, hakuna mtu anayesalia na forged license. Hakuna. Kwa sababu ile aliyogushi ni tofauti na ile ambayo imetolewa na printer ya SUMATRA.
SUMATRA ikiwa ni mojawapo ya taasisi ya serikali, imekuwa ikishirikiana na wakala wa serikali mtandao, yani eGA, katika kuhakikisha ushauri elekezi wa kitaalamu unaotolewa katika kubuni, kutengeneza na kusimamia mifumo na miundombinu ya TEHAMA unafanyika ipasavyo.
SUMATRA ikiwa ni taasisi ya serikali inashirikiana na eGA ambayo vile vile ni taasisi ya serikali moja. eGA ndio mwenye jukumu la kutoa miongozo ya matumizi ya TEHAMA hapa nchini. Kwa hiyo kuna mwongozo wa matumizi sahihi, matumizi bora ya TEHAMA. Sisi kama SUMATRA tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hata tunapoandaa ICT policy kwa ajili ya matumizi ya ndani ya SUMATRA tuhakikishe kwamba hizo taratibu zetu, hizo policy zetu zinakwenda kama maagizo ya wenzetu kutoka serikali mtandao au eGA wanavyoelekeza. Lakini vile vile katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya sisi kama SUMATRA ambayo tunatekeleza miradi hii kwa lengo la kufikia malengo yetu tuliojiwekea au katika kutekeleza zile strategic objectives zetu ambazo tumeziwekea, basi tuna lengo la kuwashirikisha wenzetu wa e-government au serikali mtandao kwa maana ya ile consultation, ili wao waone, je, mfumo huu ambao sisi tunataka kutekeleza hapa SUMATRA, moja, nini faida ya mfumo huu kwa serikali, mchango wake katika maendeleo ya wananchi kwa ujumla, Je, gharama yake inaendana na investment ambayo kweli na faida ambazo tunadhani tutazipata katika utekelezaji wa mfumo huo. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo vile vile tunapashwa kushirikiana na wenzetu wa eGA.
SUMATRA anashirikiana na wakala mtandao wa serikali kwa vitu vingi sana. Kwanza, mafunzo. Watu wetu wamekuwa wakihudhuria mafunzo ya e-government. Wametupa mafunzo, vijana wetu hapa wamehudhuria. Mara nyingi sana coordination ni kubwa sana. Kwa mfano vehicle tracking system ilipotakiwa idara zingine zianzishe, wakasema hapana. SUMATRA wanao utaratibu huo wameanzisha, tusubiri wataishia wapi. Ni e-government waliosema hayo. Kwa hiyo tusingekuwa na ushirikiano nao wasingejua nini tunafanya sisi hapa. Sisi tunashirikiana nao vizuri sana. Wananchi wategemee mengi kutoka SUMATRA. Kwanza, kuboresha mifumo ya usafiri iliyokuwepo. Zile hadithi za zamani za kudanganyana au kutapeliana wategemee zitasahaulika muda si mrefu. Mfano tiketi, lakini sisi tunasukuma sana tiketi zetu ziwe kwenye mtandao. Wananchi wamekuwa wanaibiwa sana, wanalanguliwa sana. Sisi SUMATRA tunadhani mtandao ndio jawabu. Tiketi zetu sasa zisiendelee kuandikwa kwa mikono, ziwe electronic tickets. Sidhani kama mwaka huu utapita bila kuwa na electronic tickets tena.
Jingine ni katika kuwezesha wananchi kufanya malipo kwa njia ya kimtandao, e-payment. Sasa hivi tuko katika hatua za mwisho na wenzetu wa Max Malipo katika kuweza kuwawezesha wananchi kulipia huduma yoyote ya SUMATRA popote pale kwa kutumia njia ya simu katika ofisi yote ya SUMATRA au popote pale Tanzania ukalipia na kwenda, kama ni swala la leseni au ni swala la timetable, ukaenda kuchukua katika ofisi yoyote ya SUMATRA.
Nitoe wito kwa wasafirishaji. Wasafirishaji wale wababaishaji, tafadhali tafadhali, huu sio wakati wa kufanya biashara ya usafiri nchini kwa kubabaisha. Lazima ubadilike kama msafirishaji. Badilika kifikra kwamba lazima kufuata kanuni zilizopo. Kugushi hakuna nafasi. Uadilifu ni jambo muhimu. Vile vile wale wasafirishaji ambao wamekuwa wanasafirisha mara huyu mara yule na nini mmoja mmoja, SUMATRA inawaambia tafadhali unganeni, kuweni na utaalamu, anzisheni shirika au makampuni ili elimu inapokuja iwe kwa watu wengi.
Ndani ya SUMATRA ni hapa kazi tu. Sisi katika idara ya ICT au TEHAMA tuko tumejipanga ili tuweze kuwahudumia wananchi kama jinsi ambavyo serikali ya awamu ya tano inavyoelekeza ya kwamba hapa kazi tu. Tunajaribu sana kupeleka huduma zetu kwa teknolojia zaidi ili tuweze kuondokana na zile changamoto kama nilivyokuambia, mambo ya rushwa, si mambo ya nini na vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba malipo yetu yote katika ofisi zote yako katika njia ya kielektroniki. Yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba tuna fit ilivyo katika mwongozo kama anavyoeleza rais wetu ya kwamba hapa kazi tu. Basi na sisi tunamuunga mkono kwa kusema hapa kazi tu, kwa kutekeleza yale ambayo tunapaswa kuyafanya ndani ya SUMATRA.
Asante sana mpenzi mtazamaji, natumaini utakuwa umewaangalia vizuri sana SUMATRA ni jinsi gani walivyoweza kufanya kazi zao kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Lakini pia umeona na kusikia mambo mengi sana yanayohusiana na hii TEHAMA ilivyoweza kuboresha utendaji kazi. Si hayo tu mpenzi mtazamaji, sasa tunaingia kwenye kile kipindi au sehemu nyingine ya maswali na majadiliano mbalimbali ndani ya studio. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, unaweza kutuma maswali yako kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma maswali yako kupitia simu yetu ya mkononi kwa namba 0744800295. Niwakaribishe tena Bwana Eliud na Esnat kwa mara nyingine, karibuni sana. Aha, sasa labda kwa kuanza moja kwa moja, mimi nataka nifahamu tu pale SUMATRA mna aina gani ya mifumo ambayo mnaitumia katika utendaji kazi? Labda nianze na Eliud.
Asante sana mtangazaji Bi Coleta, kama sijakosea.
Karibu.
Yeah, ni kweli SUMATRA kama inavyofahamika tunafanya usimamizi katika sekta muhimu za usafirishaji, sekta Ya barabara, tuna sekta ya reli, tuna upande wa huduma za bandari na usalama wa majini, na pia tuna swala zima la usalama huo huo tuseme na huduma zinazohusu mambo ya mabaharia.
Nimeona kuna watu walikuwa wanafanya, kwa mfano mko barabarani, gari linatembea likiwa liko spidi, kuna mtu alikuwa akipiga picha alafu anarusha. Ile ni moja ya kazi yenu kwenye mifumo ya kuweza kuripoti wale ambao wanaenda spidi zaidi.
Kiukweli sekta ya usafirishaji ilivyo ina wadau wengi wanaofanya kazi kwenye hiyo sekta. Hii sekta kwenye kuhakikisha usalama na masharti yanazingatiwa, tunafanya kazi kwa sehemu kubwa sana na kushirikiana na polisi. Kwa hiyo polisi wao wanao mfumo wao wa kuangalia watu wanafuatisha ile spidi zinazotakiwa ambao wanatumia ni maarufu kwa jina la tochi.
Aha.
Kwa hiyo hizi ndio zinazotumika kwenye maeneo ambayo polisi wameweka vituo kwa ajili ya kuchukua hizi taarifa na kuzifanyia kazi kuhakikisha watu wanatii zile taratibu za uendeshaji barabarani.
Labda nije kwako moja kwa moja Esnate. Kwa kawaida ninavyojua mimi, mojawapo wa kazi ya SUMATRA ni pamoja na kutoa leseni. Lakini si hayo tu, pia mnaweka viwango vya masharti kwa wale wanaotoa huduma ya usafirishaji kwa wananchi. Sawa. Sasa mimi nataka nifahamu tu kuna mfumo gani mnautumia katika utoaji wa huduma hizo za leseni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo tumeona kwenye makala kuhusu mifumo ambayo tunaitumia SUMATRA, na kama mwenzangu Bwana Eliud alivyoelezea baadhi ya mifumo ambayo tunaitumia SUMATRA, idara ya barabara tunao mfumo unaoitwa SURIS.
Aha.
SURIS ni mfumo ambao unasaidia kutunza kumbukumbu na utoaji wa leseni.
Aha.
Yeah. Kwa katika mfumo huu mwanzoni wakati tunaanza mwaka 2014 tulianza kwa kufanya usajili sisi wenyewe pale ofisini. Lakini kwa sababu tunapokea maombi mengi sana na kutokana na idadi ya wafanyakazi waliopo SUMATRA au watu waliokuwa wanafanya kazi kwa wakati huo, ilionekana kazi kwamba ilikuwa inakuwa ni kubwa sana.
Aha.
Kwa ndio hapo lilipokuja wazo la hii SURIS ambayo tulikuwa tunatumia sisi ofisini tuipeleke kwa wananchi. Ndio.
Ehe, sasa mliipeleka wao wananchi wakitaka kupata hiyo huduma, wanafuata taratibu gani labda?
Mwombaji wa leseni, kitu cha kwanza kabisa anachotakiwa ni njia ziko nyingi za kupata akaunti ya yeye kuweza kuomba leseni SUMATRA kutokea huko aliko. Kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya, anatakiwa apige simu SUMATRA kwa namba. Tunazo namba ambazo ni za bure kabisa, haulipi chochote. Kuna namba moja ni 0800 118819 na nyingine 0800 110020. Hizi namba ni za bure kabisa, mtu hachajui chochote. Kwa hiyo wanapiga simu kwa wale ambao hawawezi kuja ofisini, tunawaelekeza jinsi ya kujirejista ili waweze kuwa na akaunti ya kuweza kuleta maombi yao kupitia huo mfumo wetu wa SURIS wa online.
Sawa sawa. Aha.
Ndio.
Asante sana. Labda nije kwako Eliud. Aha, ukitoa huduma hiyo ya simu, hakuna huduma nyingine yote labda kwa kutumia mtandao kuweza kupata hiyo huduma?
Kiukweli mtu akifika kwenye website yetu, kuna pale pale kwenye ukurasa wa mbele kabisa kuna linki ambayo ni kwa ajili ya kufanya applications za leseni online. Kwa hiyo mtu anaweza akafungua pale na anaweza akafuata utaratibu wa kawaida tu wa kutengeneza akaunti kwanza kama hana account, na kama alishatengeneza basi ata login na atakuwa ameifikia SURIS.
Aha. Kwa hiyo ukitoa simu pia kuna kuweza kutumia tovuti, yeah.
Yes, lakini zaidi ya hapo pia hata kwenye ofisi zetu mtu akiingia atapata maelekezo tu. Tuna ofisi karibia kila mkoa. Atapata maelekezo ya jinsi ya kuitumia huduma hii.
Aha. Asante sana. Sasa kuna swali kutoka kwa Perpetua, yeye ametuma swali lake kutoka Mbeya. Anasema kuna hili suala la pikipiki, tunazungumzia zile bodaboda zinatakiwa kukatiwa leseni na SUMATRA. Hili likoje? Yaani anaomba ufafanuzi zaidi. Labda sijui nije kwako Esnat moja kwa moja alafu Eliud utachangia.
Asante sana.
Karibu.
Ni kweli kwa mujibu wa kanuni za SUMATRA za usafirishaji pikipiki za magurudumu mawili na matatu za mwaka 2010, utaratibu wa hizi leseni Kuna makubaliano baina ya SUMATRA na halmashauri. Makubaliano hayo yanaziruhusu halmashauri zote Tanzania ziweze kukata leseni kwa niaba ya SUMATRA. Japo sasa hivi ofisi za SUMATRA pia, kwa mfano Mwalimu House, wanapokea maombi ya wasafirishaji wa hizi bodaboda na bajaji. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa kanuni tu, na ni mtu anatakiwa aende tu kwenye ofisi za SUMATRA au kwenye halmashauri popote pale Tanzania atakatiwa leseni hizo za SUMATRA. Na leseni hizi za SUMATRA, labda kwa kusisitiza tu ni kwamba zinakatwa kwa wale wanaofanya biashara ya usafirishaji tu, sio vinginevyo.
Aha.
Yes, kwa sababu tumekuwa tunapokea malalamiko mengi sana, watu wanakamatwa kwamba wanadaiwa leseni za SUMATRA hata kwa pikipiki za watu binafsi.
Aha.
Kwa hiyo hii leseni inawahusu wale wanaofanya biashara tu.
Aha.
Labda kwa kuongezea hapo, kuna sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuanzisha mfumo ndani ya mfumo wetu wa SULIS. Tutaongeza tena mfumo wa kuwatambua wenye hizi pikipiki za magurudumu mawili na matatu. Kwa sasa hivi kitu kinachofanyika, tumeanza kwanza kukusanya taarifa za wamiliki na madereva katika mikoa 15 ya Tanzania, ambapo mfumo ukishakuwa tayari tutaziingiza hizo taarifa. Kwa hiyo hii itaturahisishia kufahamu taarifa za wamiliki wa hivi vyombo na madereva wao popote pale Tanzania, na hata pia itawasaidia hata wao kukata leseni kwa kutumia mfumo badala ya hivi ambavyo wanafanya sasa hivi.
Aha.
Ndio.
Asante sana. Nafikiri mpenzi mtazamaji utakuwa umemuelewa vizuri kabisa Esnat, na amekufafanulia zaidi leseni hizo ambazo wewe Perpetua umeuliza ni zinahusiana na wale ambao wanatumia katika biashara, si ndio? Sio wewe ambaye una chombo binafsi ambaye kipo tu nyumbani kwa ajili ya matumizi yako ya kawaida. Nirudi kwako Eliud, kuna swali hapa kutoka kwa Suna. Anasemaje? Ametuma swali lake kutoka Morogoro. Anasema katika kuhakikisha mwananchi anapata huduma bora na kwa wakati, ni mifumo gani ya TEHAMA ambayo mnaitumia kuwahudumia wananchi? Yaani ile mikuu ambayo nyinyi mnaitumia katika kutoa huduma.
Nashukuru. Kwenye swala hilo kitu ambacho tumejitahidi kukifanya kumfikia mwananchi moja kwa moja.
Mwananchi moja kwa moja.
Kwanza mfumo wa SULIS huu sasa tumeshawapelekea wananchi kwamba mtu anaweza akaomba akafanya maombi yake kupitia kwenye hiyo tovuti yetu ambayo itampeleka kwenye mfumo wa SULIS, na maombi yake yatapitiwa, na kama yako sawa hayako sawa atafahamishwa, na kama yakiwa sawa kabisa ataambiwa anatakiwa akalipie kiasi gani, na anaweza akalipa tayari pia kwa kupitia simu yake ya mkononi, M-Pesa, Tigo Pesa, njia za malipo hizi za electronic anaweza akatumia kulipa, na akisha kulipa anaweza akaenda akachukua leseni yake kwenye ofisi ya SUMATRA yoyote iliyoko karibu na yeye. Kwa hiyo ni njia moja ambayo tumejitahidi kumsogelea mwananchi kwa karibu kabisa. Lakini pia hapo mwanzo si wananchi wote walikuwa wana uwezo wa kujua nauli wanazotakiwa kulipa kwa kupitia kwenye tovuti tu.
Aha.
Kwa hiyo tulichofanya, tumefanya iwezekane kwamba mtu kwa kutuma message kwenye namba yetu hiyo ambayo ilitajwa pia kwenye makala 152 76, anaweza akatuma pale message akasema anaulizia nauli, ana labda kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, na hiyo message itamletea majibu na nauli kamili. Na pia tu anaweza akafanya kama vile tunavyofanya kwenye M-Pesa, anaweza akapiga nyota 152 nyota 76 akaweka leli, afu ile itakuwa sasa inamuuliza maswali, unachagua lugha ya Kiswahili, Kiingereza, na utakujua nauli kutoka wapi, anaingiza, anaenda wapi, afu itamtumia message ya kumpa hizi taarifa.
Safi. Aha.
Hiyo nao tumemsogelea.
Aha.
Lakini pia kuna kipindi ambapo walikuwa wanakuta foleni kubwa kwenye maofisi yetu. Kwa hiyo tulichofanya pale tukabidi tuwawekee kama queue management system, kama vile ambavyo wanazikuta kwenye mabenki, ambaye atapata tiketi na ataitwa wakati wake utakapofika kwenda kupata huduma stahiki.
Aha. Huduma stahiki. Aha.
Kwa hiyo hapo tumejaribu kuhakikisha kwamba tunamsogelea mwananchi, lakini tunajua hizi foleni zimeenda zinapungua kwa sababu sasa anaweza akalipa akiwa kule aliko na akafuata huduma yetu kwenye mkoa wote ulioko karibu.
Umezungumzia kumgusa huyu mwananchi moja kwa moja kupata huduma pale popote pale alipo, na hiyo ndo lengo letu sisi, sio? Tunataka tuone watu waone umuhimu wa TEHAMA. Sasa nataka nijue huyu mwananchi sasa hivi akitaka hiyo huduma ya kulipa kile ambacho anadaiwa na SUMATRA anafuata taratibu zipi?
Ndio, Kile ambacho mwananchi anatakiwa kufanya ni kama kile anachokifanya tu pale anapokuwa analipa huduma mbalimbali za luku na huduma zote ambazo tunaweza kulipia kwa njia ya simu. Kwa upande wa SUMATRA, kama yuko Tigo, yuko M-Pesa, ataingia kwenye ile menu. Kama ni M-Pesa mfano anatumia nyota 150 00 leli, itamletea pale, atachagua kufanya malipo. Alafu itamwambia aweke namba ya kampuni anayotakiwa kulipia. Namba ya kampuni ambayo inatumika sasa kwenye kupokea malipo ya SUMATRA ni namba 2 777 alafu 88, yani 277788. Akishaweka hiyo namba, atatakiwa kuweka namba ya notice ya malipo ambayo anatumiwa kwa ajili ya kufanyia malipo.
Aha.
Na ile notice inakuwa inaeleza na kiasi, anaweka na kile kiasi.
Ambacho anadaiwa.
Yes, baada ya hapo ataweka hizo namba zake za siri na ataambiwa kwamba muamala umefanikiwa. Na ni muhimu sana anapolipa kwa njia hii asikosee notice na kiasi, kwa sababu hivyo vitu viwili visipokuwa sawa pamoja na namba ya kampuni, visipokuwa sawa malipo hayatafanikiwa.
Aha. Namba ya kampuni. Aha. Asante sana. Kuna swali lingi.
Labda kwa kuongezea kwenye maelezo ya Bwana Eliud ni kwamba hizo hatua ambazo amezitaja za kulipia ni pale tu ambapo tutakuwa tumeshafanyia kazi maombi ya mteja.
Karibu. Aha.
Yaani ameleta maombi yake, tumeyafanyia kazi, tumeshafanyia assessment, tumemrudishia kwa ajili ya malipo.
Aha.
Kwa sababu kuna watu wengine huwa huko kwa aliko huwa anataka tu alipie, kwamba nataka kulipia nafanyaje bila kuleta maombi. Kwa hiyo anatakiwa alete maombi kwanza, tuyafanyie kazi, tumrudishie ile notice ya malipo ndio aweze kulipa kwa kutumia hizo hatua ambazo Bwana Eliud amezielezea.
Aha.
Ndio.
Asante sana. Kuna swali moja kutoka kwa Santos, yeye ameuliza kutoka Tanga. Anasema mmojawapo wamiliki wa vyombo vya usafirishaji akikiuka masharti ya leseni, kuna hatua zozote mnamchukulia?
Hatua zipo. Msafirishaji yeyote anapokiuka masharti ya leseni, masharti ya leseni yako mengi. Tunapompa leseni, masharti ya leseni yako kwenye kanuni zetu, yako kwenye zile leseni tunazowapa wasafirishaji. Chini kuna masharti ya leseni. Kwa hiyo anapokiuka sharti mojawapo, kuna adhabu ambazo anatakiwa kupewa na mamlaka, na adhabu hizo ziko kama ambavyo zimeainishwa kwenye kanuni zetu za leseni. Sasa hivi kwa kutumia, kwa sababu tunazungumzia mifumo, labda kwenye hilo la kukiuka masharti ya leseni, kwa kutumia mfumo huu wa SUMATRA, zamani ilikuwa kidogo kulikuwa kuna changamoto ya kujua labda huyu alifanya kosa lini na kama alilipa adhabu zake, lakini sasa hivi kwa kutumia huu mfumo wa SULIS tunaingiza zile taarifa za makosa ambayo yamefanywa na wasafirishaji.
Aha.
Tukishaingiza kwenye mfumo, wakati wowote ule anapokuja kulipia leseni yake, kuhuisha leseni yake, mfumo wetu unatuonyesha kwamba huyu mtu anadaiwa, hajalipa adhabu zake, alikuwa na adhabu hii, alifanya makosa haya, alifanya makosa haya, hajayalipia. Kwa hiyo inambidi sasa kwanza alipie makosa yake ili huduma zingine ziweze kuendelea.
Aha, asante sana Esnat. Kuna swali lingine kutoka kwa Esma, yeye pia ameuliza kutoka Tanga. Naona leo Watanga kidogo wamejitahidi sana. Anasema amewasikilizeni vizuri tangu mwanzo mlivyoanza kuzungumza na ameelewa vizuri zaidi, lakini anasema tangu mwanze kujiunga na huduma ya TEHAMA mnaona kuna mabadiliko yote ambayo yametokea?
Kwa kujibu swali lake naweza kusema mabadiliko yapo mengi sana. Naweza nikasema machache afu mwenzangu Eliud anaweza kaongezea.
Safi.
Ndio. Kwa mfano kwa haraka haraka ni kwamba TEHAMA au na hii mifumo tunayoitumia SUMATRA imetusaidia sana kupunguza foleni kwenye ofisi zetu.
Aha.
Sana. Imetusaidia sana kupunguza foleni, imetusaidia kuwa na kumbukumbu sahihi za leseni. Hapo nyuma ulikuwa ukitaka kufahamu labda gari fulani, una shida kufahamu taarifa za gari fulani, inabidi uende kwenye mafaili upekue, lakini sasa hivi ni kitendo cha dakika moja tu unapata taarifa zote.
Ah.
Nafikiri kama alivyokwisha kuelezea Daesnat ni kwamba sasa hivi taarifa zipo ofisini kwa sababu tayari zimewekwa kwenye mifumo, na taarifa hizi zinapatikana wakati wote wanapozihitaji, na taarifa hizi zikitolewa ripoti mbalimbali zinausaidia uongozi kufanya maamuzi mbalimbali ambayo yanaboresha zaidi hizi huduma. Lakini pia mifumo hii imewasaidia watoa huduma pale ofisini sana. Mfano tunasema keshi inapungua kwa accountant pale, kwa sababu sio kila malipo anayakatia risiti sasa hivi yeye. Risiti zingine zinakatiwa huko huko kwenye mitandao, si ndio? Lakini pia vile vile hawa watoa huduma pale ofisini, aliyeko Dar es Salaam kuwasiliana na aliyeko mfano Mtwara, tumetumia internet kwa ajili ya simu za ndani ya mamlaka, kwa sababu ofisi zetu zimeunganishwa, sio? Kwa hiyo anaweza akampigia tu simu mtu aliyeko Mtwara, kuna vitu vya cross check, labda kuna huduma inatakiwa zitolewe kwa mteja, anahitaji kusaidiwa katika kuboresha huduma anayotaka kutoa huku. Kwa hiyo ni kama vile mifumo imesaidia sana kuwapunguzia zile kazi zinazojirudia na pia kuwapa nguvu sana kutokana na taarifa zilizoko ndani.
Labda kwa kuongezea pia hapo, naweza kusema kwamba mfumo umetupunguzia, tunaweza kuita nini, paperwork. Tulikuwa tunapokea makaratasi mengi sana, ndio.
Aha, makaratasi sana.
Tulikuwa tunapokea makaratasi mengi sana, lakini sasa hivi hatuna yale marundo ya makaratasi kwa sababu kila kitu kinafanyika ndani ya kiteknolojia.
Kiteknolojia zaidi.
Yes.
Aha. Nafikiri mmenielezea vizuri jinsi mifumo ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi, lakini pia mmeniambia kiundani zaidi mlivyoweza kutoa, yani kupata urahisi wa kutoa huduma kwa wananchi kwa haraka zaidi, sio? Na imepunguza foleni ofisini, kwa hiyo hata nyinyi usumbufu ule umepungua kidogo. Sasa kwa akili yangu na kwa uelewa wangu tangu mwanze kunieleza, naona mmeona manufaa makubwa sana ya TEHAMA ofisini kwenu. Mmeona manufaa ya mifumo mbalimbali iliyosimikwa katika mamlaka yenu, sio? Kwa hiyo hapa sasa nataka kujua zaidi, mna mpango gani wa kutumia TEHAMA zaidi katika kuhudumia wananchi, yani mpango endelevu hapo baadaye. Labda nije kwako Eliudi moja kwa moja, kwa sababu najua wewe ndo mzee wa mifumo mifumo. Karibu.
Ni kweli tuna kama idara ya TEHAMA pale kwenye mamlaka, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ile kazi mbalimbali zinazofanywa na mamlaka kadri iwezekanavyo zinafanyika kwa njia zilizopo za TEHAMA na kuendana na teknolojia iliyoko ya TEHAMA. Kwa mfano nitasema labda hapo mwanzo tunaona kwamba tunajua tu kwamba kawaida zamani desktop zilikuwa ndio kila kitu, kompyuta za mezani, baadaye laptop zika take over, zikaja hizi handset, hizi mobile devices, na sasa hivi watu wanataka kufanya vitu vingi sana kwenye mobile. Sisi kama tunakuwa tuna kile kitu kama ni zile strategic goals kwamba ambazo tunazipanga kwa kipindi kama cha miaka 5, kwamba tufanye nini, tukifanya nini tutakuwa tunajaribu kuangalia teknolojia trend zinaendaje ili tuendelee kutembea na teknolojia. Kwa mfano mifumo yote ambayo tulionayo haigandi pale pale ilipo.
Aha.
Mfano hata mfumo wa Sulis nitakutolea mfano. Tulipoanza mwanzo hatukuwa na hii habari ya watu kuweza kuomba wenyewe, tulianzia ndani. Lakini sasa kama sehemu ya mwendelezo tukasema sasa ngoja tutoke tuwafikie wateja. Na sio tu tutoke tuwafikie wateja, sasa hivi hata waweze kulipa kule kule waliko. Kwa hiyo kila mfumo ndani, kila mwaka tunaendelea kujipima, tunaangalia changamoto zilizotokea na tunauboresha vipi ili usiachwe nyuma na teknolojia, lakini vile vile tuitumie teknolojia kadri iwezekanavyo kumrahisishia mtumiaji na mtoa huduma hizi kazi.
Aha.
Kwa hiyo tunajitahidi tu kwa kweli kujitahidi kwenda na teknolojia niseme, na kuboresha mifumo yetu kila siku na kufikia baadhi ya kazi ambazo bado hatujazitumia mifumo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na leo tuko na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu na Majini, tunawazungumzia SUMATRA. Bado tuna muda mchache wa kuweza kukufaidisha zaidi. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu Na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, sasa tuendelee moja kwa moja. Uliniambia una jambo ambalo bado ulikuwa unaendelea kuongea. Karibu sasa wakati ni wako.
No, ni katika ile mikakati endelevu ya kuhakikisha kwamba TEHAMA tunaendelea kuitumia vizuri kwenye mamlaka. Nafikiri kitu kingine ambacho mamlaka inafanya, inaendelea kujenga uwezo sana wa wafanyakazi wake kwenye idara ya TEHAMA, kuhakikisha kwamba wanafahamu kinachoendelea kwenye teknolojia, lakini pia hata wafanyakazi wengine, ili hii mifumo ikija pia ikapate kutumiwa vile inavyopasa.
Inavyohitajika. Aha.
Ndio, hii ni mojawapo ya mkakati pia ambao ni unasaidia sana kuhakikisha kwamba hatusimami kwenye TEHAMA.
Aha, asante sana.
Ndio.
Tumesikia na kuona taasisi mbalimbali wao katika utendaji kazi wao sana sana kwenye hii mifumo wanakuwa na ushirikiano na eGA. Vipi nyinyi SUMATRA?
Ni kweli eGA ndiye ambaye masuala mazima ya TEHAMA yeye ndio kama anayetupa miongozo. Kwa hiyo kiukweli sisi tunafuatilia sana miongozo ya eGA katika kutengeneza hata sera zetu za ndani, wametupa templates za kutumia.
Aha.
Pia tunawashirikisha katika miradi mbalimbali tunayofanya katika, ikiwa bado hata katika stage za mwanzo kabisa, kwa ajili ya kupata ushauri ambao unaweza ukatusaidia, kwa sababu wao wanasimamia karibia tuseme mifumo ya nchi nzima na wana uzoefu mkubwa zaidi.
Aha.
Kwa hiyo wanatusaidia sana katika kujua tunafanya nini, tusifanye nini, ambavyo vinasaidia kuhakikisha kwamba mifumo hii isije ikafeli tu kwa sababu labda tulikosa ushauri sahihi. Ndio, au tusije tukarudia mfumo ambao tayari upo na ambapo tunaweza tukapata tu kwa kuelekezwa na eGA.
Asante sana mpenzi mtazamaji, natumaini tumeongea mengi sana, wako waliojifunza. Kama wewe mpaka sasa hivi bado hujajua kuhusiana na TEHAMA, mimi ninayo mengi ambayo nimeokota leo hii. Nimejifunza mambo mengi sana. Nimeona ni jinsi gani TEHAMA inavyoweza kunirahisishia mambo mbalimbali. Nisiibiwe kama hivyo sasa hivi nataka niende zangu Mwanza. Manake tukienda pale stendi mara nyingi tumekuwa tukipewa nauli tofauti tofauti. Huyu analipa hiki, huyu analipa hiki. Ni wewe tu unaangalia sehemu unakwenda wapi na kuuliza nauli halisi ili uweze kutoa kile ambacho unachokihitaji kwa haki sawa. Hiyo ni TEHAMA mpenzi mtazamaji. Ninaangalia muda wangu kiukweli hauniruhusu kukaa ndani ya studio. Bado kuna vipindi vingine ambavyo inanibidi nivipishe sasa viendelee kutazamwa na kusikilizwa hapa TBC1. Nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulinipa muda wako kwa kutazama kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Lakini pia shukrani zije kwenu. Asanteni sana kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa tunafikia mwisho. Lakini nikusihi wewe ambaye unaangalia na uendelee kuangalia vipindi vinavyofuata hapa hapa TBC1. Tukutane tena Jumanne ijayo. Naitwa Coleta Raymond. Kwa heri.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa